Ajira na Mahusiano Kazini imemfidia afisa mkuu wa zamani wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC Jane Wanja Muthaura shilingi milioni 10,200,000 kwa kukomeshwa mkataba wake kinyume cha sheria na haki miaka 8 iliyopita. Jaji James Rika alitoa uamuzi huo kufuatia kugundua kwamba Jane Muthaura alifutwa kazi bila madai yoyote au barua ya kuonyesha sababu.
Mkataba wa Jane Wanja Muthaura ulikomeshwa mwezi wa Machi mwaka wa 2019 bila mashtaka wala bila kusikilizwa kwa matokeo ya utovu wa nidhamu wowote. Jaji James pia alitupilia mbali madai ya EACC ya kumlipa Jane Muthaura shilingi milioni 3 ambayo alilipwa kama posho za ushuru maalum wakati alikuwa kaimu mkurugenzi. Wakati huo, tume hiyo ilikuwa ikibadilika kutoka Tume ya Kupambana na Ufisadi ya Kenya na kuwa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi. Jane Muthaura alikuwa kaimu mkurugenzi na afisa mkuu wa fedha na utawala tarehe 27 mwezi wa Septemba mwaka wa 2012. Wakati huo, Irene Keino na Profesa Jane Onsongo walikuwa wameteuliwa kama makamishna wapya. Mara tu makamishna hao walipopata utawala, wote wawili walimnyang'anya Jane Muthaura jukumu la mratibu na kumkabidhi Paul Wambua ambaye alikuwa mhasibu chini yake. Jaji James alisema kuwa hilo halikuwa jambo tu lisilo na mantiki, bali ni kitendo ambacho kilimwaibisha Jane Muthaura kwa kuwekwa chini ya afisa mdogo wake kutoka nafasi ya juu ya kaimu mkurugenzi na mratibu wa fedha na utawala. Kushushwa cheo kulifanyika tarehe 1 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2012, siku ya pili ya kazi ya makamishna. Baadaye Jane Muthaura alishauriwa kwamba alikuwa amepokea posho haramu. Posho hizo kisha zilisitishwa na kaimu mkurugenzi mpya aliteuliwa tarehe 11 mwezi wa Disemba mwaka wa 2012. Jaji James alisema ubadilishaji wa haraka wa Jane Muthaura ulikuwa kinyume cha sheria kwa sababu tarehe mwezi wa Disemba mwaka wa 2012 koti ilikuwa imeamuru aapishwe kama kaimu mkurugenzi kwa mujibu wa katiba. Roger Muriuki, Look Up TV.